Karibu tena mtazamaji. Majengo marefu yanayoendelea kujengwa kuzunguka uwanja wa ndege wa Wilson yanazua hofu kuhusu usalama wa usafiri wa anga. Kuanzia mtaa wa South C, Lang'ata hadi Karen, kasi ya ujenzi na msongamano wa ndege angani pamoja na miundombinu chakavu vinaibua maswali mazito katika moja ya viwanja vya ndege vilivyo na shughuli nyingi zaidi Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Haman Kamariki anaripoti zaidi.
Kutoka mitaa ya South C na South B hadi Lang'ata, Karen na Ongata Rongai, majengo ya ghorofa sasa yamesimama moja kwa moja kwenye njia za ndege kupaa na kutua katika uwanja wa ndege wa Wilson. Eneo ambalo awali lilikuwa wazi sasa limegeuka msitu wa saruji. Wadau wa sekta ya usafiri wa anga wanaonya kuwa hali hii inaongeza hatari.
Challenge now has been the mushrooming of buildings. Now the biggest challenge we have is South C. Various buildings have come up. There was a concern on the approval. In that some of the buildings were approved for certain heights and those heights were exceeded.
Uwanja wa Wilson hushughulikia zaidi ya safari za ndege 120,000 kila mwaka, zikiwemo za mafunzo, za kitalii na hata zile za kibiashara. Hata hivyo, ripoti ya kamati ya kitaalamu ya mashirika mbalimbali ilibaini mapungufu makubwa katika miundombinu, ikitaja barabara za kurukia ndege zilizoharibika, mifereji mibovu na mfumo dhaifu wa umeme wa dharura.
The two runways in Wilson are undergoing rehabilitation. That is runway 07 and runway 14, which will lead to one of the runways being widened and extended and repairs on the other aprons and taxiways.
Hofu kuhusu usalama iliongezeka zaidi Machi 5, 2024. Ndege ndogo ya mafunzo aina ya Cessna iligongana angani na ndege ya Safarilink Dash 8 iliyokuwa na abiria 44 juu ya hifadhi ya wanyama pori Nairobi. Ndege hiyo ya Cessna ilianguka na kukatiza uhai wa rubani, mwalimu pamoja na mwanafunzi wake. Dash 8 ilifanikiwa kurejea Wilson salama. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa ndani ya miezi 12 kabla ya ajali hiyo, kampuni moja pekee iliripoti angalau matukio 10 ya ndege kukaribiana angani, 6 kati yake yakitokea Wilson. Wakati huo huo, ujenzi wa jengo la kimataifa la mikutano la Bomas umeibua taharuki zaidi, huko kreni zikifikia urefu wa mita 85 karibu na njia za ndege. Baadhi ya wadau wanadai kuwa wakati mwingine marubani walio na tajriba hupewa kipaumbele angani, madai ambayo mamlaka za usafiri wa anga imekanusha.
The Bomas ground is sloping. So we agreed with them that structures that are going to be high need to be moved to places where the ground is sloping. And then also, this is the maximum height that it can actually put. So I need to categorically stress that there was no coercion, there was no force, and at the end of the day, safety was never compromised. In fact, the one guiding principle that we always adhere to, and even by our principles, we were told never ever compromise safety.
Mamlaka ya usafiri wa anga nchini KCAA imetoa ilani ya utekelezaji wa sheria kwa waendelezaji waliokiuka masharti na kuagiza majengo yote ndani ya kilomita 15 kutoka Wilson kuweka taa maalum za kuonyesha vizuizi. Hata hivyo, mamlaka hiyo inasisitiza kuwa viwango vya usalama havijavunjwa. Lakini huku jiji la Nairobi likiendelea kupanuka na idadi ya safari za ndege ikiongezeka, swali kuu ni je, majumba ni muhimu au usalama wa safari za ndege? Haman Kamariki, KTN.
Naam, usiku wa leo taifa linaendelea kugubikwa na